Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena, siku ya malaika. Tunaendelea na somo letu la malaika, somo zuri, somo ambalo linatufundisha mipaka yetu, mipaka kati ya mwanadamu na Mungu, kati ya mwanadamu na malaika. Kuna kazi zingine Mungu ashawakabidhi malaika, ndio wanazifanya. Huwezi ukasema kwamba unamuinua Mungu kwenye kiti chake wakati malaika aliyemuumba yupo hapo. Haleluya. Inamisha kichwa chako niombe. Baba, ninakuhimidi na kutukuza kwa sababu ya uzuri wako usiokuwa na mwisho. Wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza, unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Ninamsogeza mtu huyu anayenitazama, anayenisikia na anayenifuatilia, e Bwana Mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo, kwenye chaneli yetu. Ninamweka mtu huyu mikononi mwako, roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Naomba umshike, umvushe na umtetee. Damu yako Yesu Kristo ikahusike kwenye maisha yake. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amina. Tunaendelea na malaika wa pili, malaika Gabriel, malaika wa ujumbe, malaika wa paradiso, malaika wa habari. Ni malaika ambaye analeta ujumbe wa Mungu, maana ni malaika anayesimama mbele kwenye kiti cha Mungu pale kwa ajili ya kuchukua habari na kuwaletea wanadamu. Hakuanza kazi ya Agano Jipya kama wengi wanavyodhania kwamba kwenye ile Luka 1 mstari wa 26. Alianza tangu Mwanzo 18 mstari wa kuanzia wa pili pale. Lakini Bwana akamtokea Ibrahimu, huu mstari wa kwanza, Mwanzo 18 mstari kuanzia wa kwanza. Mimi nasoma mstari wa pili. Akainua macho yake akaona, anatazama watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, yani akasujudu. Hapa tunaona hao malaika watatu wamemtokea Ibrahimu. Malaika wa kwanza ambaye alikuwa ni Gabrieli, yeye ambaye ameleta ujumbe kwa Ibrahimu baba wa imani kwamba mwakani majira kama haya mkeo Sara atapakata mwana, atabeba mtoto. Yaani utamuona Gabrieli alimleta Isaka, lakini utaona malaika wa kifo na malaika wa kisasi cha Mungu, yaani Agueli na Saragueli, wao waliendelea kwenda Sodoma na Gomora kwa ajili ya kisasi na kwa ajili ya kuangamiza. Utaona Gabrieli baada ya kutimiza ile kazi ya Mungu kwa Ibrahimu aliondoka. Utaona Sodoma wanakwenda malaika wawili. Lakini hapa nakufundisha habari ya Gabrieli. Ni malaika wa ujumbe, ni malaika wa habari. Yeye analeta habari kwamba Mungu amesema nini juu ya maisha yetu, Mungu anataka nini juu ya maisha yetu. Kwa sababu yeye ana ofisi kabisa na anawatenda kazi huko mbinguni. Akipewa habari anazileta. Tasoma kitabu cha Danieli. Danieli 9 mstari kuanzia 17. Danieli 9 kuanzia 17. Basi sasa ee Mungu wetu, yasikie maombi ya mtumishi wako na dua zake. Uangazishe uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa kwa ajili ya Bwana. Ee Mungu wangu, tega sikio lako usikie, fumbua macho yako utazame ukiwa wetu na mji ule ulioitwa kwa jina lako, maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi. E Bwana usikie, e Bwana usamee, e Bwana usikilize, ukatende, usikawie, kwa ajili yako wewe. E Mungu wangu, kwa sababu ya mji ule, kwa sababu ya mji wako na watu wako walioitwa kwa jina lako. Yaani unagundua kuna watu wameitwa kwa jina la Mungu. Hao watu ndio malaika wanawahudumia. Hapo tunaona malaika Gabrieli anatumwa kwa Danieli kuleta ujumbe, kuleta taarifa, kuleta majibu. Narukia mstari wa 21. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, Mtu yule Gabrieli anaitwa huku, anaitwa mtu yule Gabrieli. Utaona kule Ibrahimu ameona watu watatu. Kwa hiyo malaika wana uwezo wao, ni roho lakini wanavaa miili. Bwana Yesu asifiwe. Naam, nilipokuwa katika kunena, katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza akishuka upesi akanigusa panapo wakati wa adhuhuri, yani jioni. Akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili. Yaani Gabrieli ametokea ili kumpa Danieli akili. Akatokea kwenye maisha yako ili akupe akili. Akanigusa, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Ukipewa akili unapata kufahamu. Kwa kumbe anayeleta akili kwenye maisha yetu ni malaika Gabrieli. Yeye ni malaika wa ujumbe. Kwa nini? Maana kumcha Bwana ni chanzo cha akili, ni chanzo cha hekima, ni chanzo cha maarifa. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kufahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamuliwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu. Haleluya! Yaani watu wa Danieli na mji wa Danieli. Leo wewe Mungu amekupa mji, Mungu leo amekupa watu, lakini unafanya kazi na malaika yupi? Unahitaji taarifa kutoka kwa malaika yupi? Lazima ujue kabisa mipaka yako kwamba mimi ninahitaji kupokea ujumbe. Mimi ninahitaji kupokea ujumbe. Watu wengi nimesikia wakisema, oh, habari za malaika lilikuwa ni agano la kale, agano jipya hamna malaika. Agano jipya tuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu, huwezi kumlinganisha na malaika. Roho Mtakatifu anaagiza. Utaona kabisa kitabu cha Matendo ya Mitume, hilo ni agano jipya. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu. Kwa utaona Gabrieli anafanya kazi na watu ambao wanamcha Mungu. Mche Mungu ili malaika Gabrieli aje kwenye maisha yako. Mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Yaani malaika wa Mungu alimuijia, alimwendea. Kwa nini? Alikuwa ameshatengeneza kwamba mimi ikifika saa 9 lazima niwe mbele za Bwana. Ndio maana sisi hapa kwenye madhabahu ya utakaso utaona Jumanne ni siku ya kujihuzurisha mbele za Bwana kuanzia saa 9, sio saa 9:30, sio saa 10, ni kuanzia saa 9. Kwa nini? Utaona hata Petro na Yohana walipanda hekaluni saa 9. Saa 9 kiroho ina maana. Utaona jua lilizimika kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Ukiambiwa ibada yetu inaanza saa 9 siku ya Jumanne, wai saa 9 uwe hapa. Yaani unatoka nyumbani mapema unafika hapa saa 9. Alhamisi hivyo hivyo. Jumapili saa 3, saa 3 kiroho pia ina maana. Kwa nini? Kwa sababu Petro wakati Roho Mtakatifu ameshuka, wale watu wanaambia wamelewa hawa. Petro anasema hatujalewa na sasa hivi ni saa 3 mchana, kwa sababu ni majira yanatofautiana. Yaani saa 3 ina maana kiroho. Huo ni ujumbe nimefikisha kwa watu wa Mungu. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Utaona hapa, hiki ni kipindi cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ameshakuja.
Lakini malaika wa Bwana bado anamwendea Kornelio. Kwa Gabrieli ni malaika ambaye hata sasa anafanya kazi. Malaika Gabrieli. Tasoma kitabu cha Luka. Luka 1. Luka mtakatifu 1. Nitaanzia mstari wa 5. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa pamoja wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Nao wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Utaona malaika Gabrieli anakwenda kwa wenye haki. Ndugu, tenda haki kwenye maisha yako. Tengeneza mahusiano binafsi na malaika Gabrieli. Yeye ni rafiki, sababu rafiki mzuri anakuletea ujumbe mzuri. Malaika Gabrieli. Sisi hao tumemwandalia paka mahali kwamba akija malaika wa Bwana hufanya kitu akiwazungukia mchana kuokoa. Akija kuna sehemu anafika. Utaona kule kwenye ofisi kuna kochi la Mikaeli. Yaani tumewatengenezea malaika sehemu kwamba wakija kuleta ujumbe kuna sehemu wanafika. Sio kila mahali tu huwa wanatua, hapana, kuna sehemu na sehemu. Utaona Yakobo amemkimbia Esau ndugu yake, amefika usiku, muda umeenda, kachukua jiwe mahali fulani akaliegemea kwenye kichwa chake, akaona ngazi imefika hadi mbinguni, malaika wanapanda na kushuka. Hiyo sehemu baadaye Yakobo alipaita Betheli. Kwa tunajifunza namna kuheshimu malaika. Nilisikia mtumishi mmoja anasema eti malaika ni watumishi wetu. Wewe unaweza kumwajiri malaika wewe? Malaika ni watumishi wa Mungu, wanafanya kazi za Mungu. Acheni kudanganya watu eti malaika ni watumishi wetu. Malaika ni watumishi wa Mungu na wanafanya mapenzi ya Mungu, wapo kutimiza kusudi la Mungu. Mbona wenyewe hawajaumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu? Ni kweli kabisa. Lakini Mungu aliumba mbingu na nchi na jeshi lake lote kwa ajili yake yeye kama yeye. Kama malaika mmoja ana uwezo wa kuua watu 185,000, wewe unaweza kuua watu wangapi? Ako tu kabibi kamoja kachoi kamtaka na kusumbua, na umepewa mamlaka kukanyaga. Jifunze mipaka yako kwa ajili ya malaika. Bado naendelea na somo la malaika Gabrieli, malaika wa ujumbe. Nao wawili walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa ilipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya kuhani, kula alimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume. Utaona malaika wa Bwana amemtokea tena. Huyu ni malaika Gabrieli. Ninakuonesha, ninakupa na maandiko kwamba hili ni agano jipya. Ijapokuwa watu wengi wanasema kwamba malaika kwa sasa hawafanyi kazi, sisi hapa tunafanya kazi na malaika na kazi zao tunaziona, na matendo makuu ya Mungu yanayotendeka na jumbe tunapata kutoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, aliyesema neno ikawa, aliamuru na ikasimama. Kwa sababu ukimpa Mungu heshima naye anakuheshimisha. Kwenye madhabahu yako umempa Mungu heshima, kwenye moyo wako umempa Mungu nafasi, kwenye familia yako umempa Mungu nafasi. Mheshimu Mungu naye akuheshimishe. Utaona hapa malaika wa Bwana anamtokea Zekaria. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Israeli watarejeshwa kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kugeuza mioyo ya wababa iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Zakaria hapa anaweka ubinadamu. Anijapokuwa ni mtumishi tena ni kuhani, lakini hana imani. Sisemi kana kwamba eti imani alikuwa hana hii kama ya kwako ya kula na kuvaa na kwenda kanisani, kwamba unaamini kesho nitaamka, kwamba tutaonana kesho, kwamba kesho utaenda kazini, kesho nitakuja kazini, unasema. Yeye Zakaria imani alikuwa nayo, lakini imani kwamba malaika wanaweza wakatenda alikuwa anajuaga ni agano la kale tu, lakini agano jipya limemtokea yeye. Na wewe likakutokea kwa jina la Yesu. Malaika wa ujumbe, malaika Gabrieli akakutokea kwa jina la Yesu, ukaone matendo makuu ya Mungu Eliya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli. Huu mstari wa 19. Malaika akajibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Kumbe malaika Gabrieli ni malaika wa habari njema. Malaika Gabrieli ni malaika wa habari njema. Leo hii mashetani anakuletea habari mbaya kwa sababu sio malaika wa ujumbe hao, ni malaika wa kuzimu wanakuletea habari mbaya. Lakini siku ya leo nakushauri ndugu yangu, tengeneza moyo wako, tengeneza mahusiano yako na malaika Gabrieli apate kukuletea habari njema kwenye kanisa lako, kwenye dhehebu lako, kwenye imani yako. Tengeneza we mtumishi, tengeneza mahusiano mazuri na malaika wa Bwana. Acha kuwadharau kwamba malaika ni watumishi tu, malaika ni wa kuheshimiwa. Kwa nini? Waliumbwa kwa ajili yetu. Sisi tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Wao wameumbwa ili Mungu atukuzwe kwa kupitia wao. Wao wanafanya kazi za Mungu. Unaposema kwa jina la Yesu ninawachoma nye wachawi, wao wanachukua moto wanawachoma. Unaposema ninawang'oa nye majini, wao wanachukua fumo wanang'oa. Unaposema ninawafuta yenye mashetani, wao wanachukua fagio wanafuta. Kwa wao wapo kutimiza. Ndio maana Biblia inasema kwamba utakalolifunga duniani na mbinguni itakuwa limefungwa. Kwa nini? Wao wakifunga malaika anafunga na kule mbinguni, wao wakifungua malaika anafungua kule mbinguni. Kwa hiyo kwenye maisha yako waheshimu malaika, waheshimu malaika wa Bwana, waheshimu malaika wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Maana malaika ni malaika wenye kutisha, maana malaika wenye uweza, maana malaika wenye mamlaka. Kwa nini? Walipomtokea Danieli viungo vikagongana, miguu yake ikagongana. Walipomtokea Yohana miguu yake ilishiwa nguvu akawa kama mfu. Walipomtokea Eliya, haleluya! Hapo sipasemi sana, maana naona sio wakati wake. Malaika akajibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Malaika wa Bwana, malaika Gabrieli akakuletea habari njema kwa jina la Yesu. Habari ya afya yako, habari ya maisha yako, habari ya ndoa yako, habari ya watoto wako, habari ya familia yako. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana Gabrieli akaja akakuletea habari njema kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwema, Mungu ni mzuri. Narukia mstari wa 26. Mwezi wa sita, malaika Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti. Utaona malaika Gabrieli alitumwa na Mungu. Mungu kamtume Gabrieli, ukamtume malaika Gabrieli kwa mtu huyu anayeniamini, kwa mtu huyu anayenisikiliza, kwa mtu huyu anayenitazama. Ukamtume malaika Gabrieli, huyo malaika akamsaidie, huyo malaika akamtetee, huyo malaika akamshindie. Maandiko yapo mengi sana. Nikianza kuzungumza habari za Gabrieli ni nyingi sana. Malaika Gabrieli ni malaika anayethamini muda, ni malaika anayethamini siku, ni malaika ambaye hakitumwa lazima afikishe. Haijalishi jeshi la Wajemi wakuu wa anga walimzuia, akaja Mikaeli kumsaidia. Lakini alikuja akafikisha ujumbe. Yaani ni malaika akipewa ujumbe lazima ufikishe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Malaika Gabrieli. Tasoma Danieli 9 mstari wa 16. Danieli 6:19. Danieli 8:16. Sorry, Danieli 8:16. Nikasikia sauti ya mwanadamu katikati ya mto Ulai iliyoita na kusema, Gabrieli, mfahamishe mtu huyu maono haya. Ani sauti ya mwanadamu imeita, Gabrieli, mfahamishe mtu huyu maono haya. Gabrieli aje akuoneshe maono, aje akufahamishe maono ya huduma yako, maono ya vipawa na karama zako, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.